Full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbiz.
Leo ndio leo, asiye na mwana bebe jiwe, iwe isiwe lazima kombe linyakuliwe. Na hii ni mechi kali kati ya timu ya kifo na timu ya uhai.
Unaikumbuka hii ngoma hii? Hii ilipigwa na jamaa fulani wanaitwa Solid Ground Family. Wimbo ulikuwa unaitwa Mechi Kali. Ulikuwa unahusisha kifo na uhai. Wanakuambia hii mechi kali kati ya timu ya kifo na timu ya uhai. Lakini leo sasa, leo asiye na mwana abebe jiwe. Leo kuna Simba na Yanga au Yanga na Simba, utaamua mwenyewe waiteje, kwa sababu paka na pusi wote ni nyau tu. Haya sasa, hilo picha la kutisha unajua linaanzaje? Huku kuna Peter Shalulile, kule kuna Elie Mpanzu. Huku kuna Selemani Mwalimu, kule kuna Doumbia. Huku kuna Ali Kamwe, kule kuna Ahmed Ali. Huku kuna GSM, kule kuna Mo. Alafu huku kuna Okelo, kule kuna Clatous Chota Chama na wengine kibao. Hii vita atakayeamua anaitwa Arajiga. Pia atasaidiwa na VS, yani video support. Kila kocha amepewa kadi 4, yani kadi 4 hizo ni kwenda kuangalia yale matukio ambayo yana utata. Mfano, yani kocha wa Yanga Manqoba Mngqithi amepewa kadi 4 na kocha wa Simba Steve Barker naye amepewa kadi 4. Iwapo litatokea tukio lolote ambalo lina utata, ambalo kocha anaona kama hili tukio sio haki au refa ameamua visivyo sahihi, atanyosha hiyo kadi na refa itamlazimu aende kwenye VS, sasa video assistance, na kuliangalia kwa usahihi. Katika hizo kadi 4, iwapo kocha atanyosha na wakaenda wakakuta tukio liko sawa sawa na refa alivyoamua, yani refari alivyoamua ni sawa sawa, ile kadi inakuwa imejifuta, kwa hiyo zinabaki kadi 3. Ikiwa ni sahihi, basi ile kadi yake anabaki, anaendelea kubaki na kadi zile zile 4. Katika vita ya nje ya uwanja kuna timu moja imeshinda, imeenda imenyakua mchezaji wa timu pinzani saa 5 usiku na kumtambulisha majira ya saa 9 usiku nje ya uwanja hiyo. Lakini je, ndani ya uwanja nani anaenda kushinda? Nani anaenda kubeba ngao ya jamii pale Zanzibar? Kwa hiyo twende tukawasikilize makocha wote wawili pamoja na wachezaji wao wawakilishi wakiongelea mechi hiyo ambayo itapigwa majira ya saa 2 usiku.
Kocha Manqoba yuko hapa akiwa ameambatana pamoja na Mohamed Hussein. Coach, one day to go to the Community Shield 2026. What are the plans?
First, thank you very much for pronouncing my name. You are close to winning the competition.
Am I right?
No. Good morning to everyone. It is the first time I'm involved in this derby, and I'm very interested in seeing what really is going to transpire. The plans, I think they've gone very well. We may not have had as many days to prepare because both teams were involved over the weekend and we did not have enough time for preparation in the preseason, but I think the same applies to Simba. So it will be interesting to see how these teams come up, but I'm very confident our team has got what it takes to play the good kind of football, not only focusing on the results, but also making sure that our supporters enjoy what they watch on match day. I'm looking forward to the spectacle, and I'm also confident we have a team that has got the capacity to impress. And with regard to pressure, I think I've been 25 years as a professional coach, and I've never really felt pressure as a negative aspect of the game, but more as the aspect that pushes you to greater heights. So I'll be looking forward to the contest. And I believe I've got a team that is experienced enough to handle the kind of pressure that comes with this derby.
My name is Al Sefo from Island TV. Coach, we know match tomorrow is big match. What the gift the fan for Yanga in Zanzibar? What the gift for them?
Gift?
Yes.
For you. Okay. No, I know it's a very big match and the expectations are very high. Our supporters are hungry to keep the trophy with them. And it is my wish, it is the wish of the team and everybody involved in the squad to try and see Simba lifting the trophy tomorrow, if they can beat Yanga.
Another question?
Greetings.
Change the question, please.
So, but I haven't finished asking because it connects to the match tomorrow. My question is, are we likely to see him tomorrow? I mean, he's a player who's not been part of your preseason. Is he likely to be part of the game tomorrow?
Next question, please. Yes.
Coach, we know that it's not the first time to meet Steve Robert Barker. How is difficult or how it is simple to meet with a coach who you know, we know you are was Mamelodi and Steve was Stellenbosch.
No, Coach Steve is a very competent coach, very powerful in the transition game, more especially from defense to attack, but also very vulnerable at the back. In as much as they've had a very good run with Rush and Torre, but I do believe they've got some serious defensive frailties in that last line, because their fullbacks are always climbing high and leaving very big dead zones behind. But they are very potent with their attack with Makgalwa or Mpanzu or Gueye. And they've also acquired the services of the Nigerian in the central midfield from Stellenbosch with a very brilliant left foot. But I've played a lot against Steve, and he's my homeboy. We are coming from the same province in South Africa. But I can promise Wananchi, we are not coming here to add numbers. We are coming here to give Simba a very good account of themselves, and that's why we want to retain the trophy.
Another question?
Coach, you have talked to Wananchi. I want you to make a call to them because they always come in numbers throughout the season, from the last season, and we're going to start another season tomorrow. What's your call to all Wananchi nation from all over the world?
I would really love to see the Yellow Army, Wananchi, coming in numbers to support their team and to give us that extra man that will give us the power and the energy to sustain good football actions, because more than I want to win football matches, but I'm also a very passionate coach who wants to play good football that people would find the reason to leave their homes and come and watch the match in the stadium. I'm not the coach that only wants to see the team getting the results anyhow. I always want us to exert ourselves, to dominate football matches, to be very meticulous in our game and pay attention to the smallest details that can make us to win the match and excite our supporters.
Mohamed Hussein yuko hapa atatueleza kwa upande wa wachezaji kesho wanakwenda namna gani kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unafungua msimu wa 2026 2027.
Za asubuhi wa Tanzania, za asubuhi wananchi. Maandalizi yamefanyika vizuri na sisi kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya kuanza msimu, na ukizingatia kwamba hii ngao ya jamii ni sisi ambao tunaishikilia. Kwa hiyo huu ni msimu mpya na tupo tayari kwa ajili ya kutetea ngao yetu.
Wako tayari kutetea ngao kesho, Ngao ya Jamii 2026, uwanja wa Amani Zanzibar. Maswali?
Naitwa Alsef, natokea Island TV. Umesema hapa mmejiandaa kwa ajili ya kesho, mapambano yanaendelea vizuri. Labda tusikie kutoka hasa kwako wewe binafsi, unatamani nini kuona kwa wachezaji wenzio kuhakikisha mchezo wa kesho mnafanya vizuri zaidi?
Kwangu mimi kikubwa ambacho nakitamani Kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaamka vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie afya, lakini moja ya malengo yetu katika msimu huu ni kuanza na ngao vizuri, kwa sababu siku zote tunavyoanza mechi ya kwanza ya msimu vizuri, ina maana msimu wako unaenda kuwa bora zaidi. Kwa hiyo naomba kwa Mwenyezi Mungu tuweze kama wachezaji tuweze kuamka vizuri na tuwe na mechi bora ambayo itatufanya tuweze kutoa ngao kwa mara nyingine tena.
Swali lingine?
Mohamed Hussein, wewe ni mchezaji mwandamizi, umekuwepo Simba, umekuwepo Yanga kwa sasa na unajua pressure ya dabi. Pengine ninyi kama wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na pengine yale yaliyo malengo yenu yanatimia kwa ukubwa wake?
Mchezo kesho ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo mkubwa sababu inazikutanisha timu mbili kubwa. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi. Lakini kwa upande wetu sisi wachezaji tunatambua hilo, na moja ya majukumu ambayo wametupatia viongozi wetu ni kuhakikisha kwamba mchezo kesho tunafanya vizuri na tunaweza kutoa ngao ya jamii. Kwa hiyo niseme tu pre-season imeisha, sasa tunaingia kwenye mechi rasmi ambazo ni za kimashindano. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri kwenye kila mechi.
Mohamed Hussein, labda kuna bonus yote ambayo viongozi wamewekea kwenye huu mchezo kuweza kuchukua kombe?
Moja ya kitu ambacho muhimu kwa sisi wachezaji ni kushinda mechi. Nadhani swala la bonus kwanza, hiyo niseme ni sehemu ambayo viongozi wao wana play part yao, lakini sisi kama wachezaji part yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mchezo husika. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tuna win match, lakini kitakachofuata baada ya hapo kitakuwa ni bonus kwetu, lakini cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tuna win match na kila kitu nafikiri kitaflow katika nafasi yake.
Obviously, we've created opportunity to be in this final by winning the CRDB Federation Cup. So as a team, we've earned the right to be playing for the Community Shield, and we're very well prepared, very determined to start the season on a positive note. It's an early opportunity and a trophy on offer that we have a big desire to win. Simba Sports Club is a club that challenges to win trophies, and tomorrow provides us an opportunity to once again challenge and win. Yeah, I know, look, obviously I know Coach Manqoba very well. We've had many occasions where we've played against each other. So, you know, he's a well-schooled, well-educated, successful coach from South Africa. So it does bring a nice element of the derby is already a big match between two big Tanzanian giants of football. So to have the element of two South Africans coming up against one another, I think just adds more spice to the match. Yeah, I do believe Coach Manqoba and his coaching staff are under some immense pressure in terms of the amount of resources that were spent in this window to achieve success. So yeah, I'm looking forward to not only the battle tomorrow, but for the rest of the season. We know each other well, so it'll be interesting to see how tomorrow goes. But as I said, we're really well prepared, ready for any thing that is thrown at us during the match. We're ready to go to battle. We're ready to fight for what we want to achieve, and that is to win the trophy. So, yeah. No, look, I think obviously we all know it's not, we're a difficult opponent for them. They're a difficult opponent for us. It's going to be a really important tactical battle. But I think it all starts mentally. I think the team that comes with the right mentality, comes to the match with the right emotions, comes to the match with the right tactical plan. But ultimately, it's about handling the occasion. It's about executing. The team that executes their game plan the best, the team that handles big moments in the game. These games are often determined by fine margins. So I believe that the team that handles those fine margins better than the other one increases their chances to win the game. So we need to be prepared mentally, physically, emotionally, tactically, and Go out on the field of play and make sure that we execute our game plan to perfection.
Kwanza tunamshukuru Mungu tuko katika hali nzuri, na mchezo wa kesho ni mchezo mgumu na ni mchezo pia muhimu kwetu sisi, tunahitaji matokeo. Kwa hiyo na imani timu itakuwa imejiandaa vizuri, tunaweza kupata matokeo.
Timu imejiandaa vizuri, wanaamini wanaweza wakapata matokeo. Maswali?
Pamoja na kwamba ahadi ya wachezaji mmejiandaa vizuri katika mchezo huu hasa, kama ikiwa kiongozi wa ile timu, ni mikakati gani sasa umeweka kuhakikisha kwamba kesho ushindi unakuwa muhimu zaidi?
Mikakati ni kufuata maelekezo ya mwalimu ambayo ametuelekeza kwenda kuyafanyia kazi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunaweza kushinda.
Swali lingine?
Kibabage, mchezo wa mwisho mlicheza hapa dhidi ya Wananchi wa Afrika na mlipata matokeo na kuondoka na kikombe. Pengine hii matokeo ya mwisho yanawapa motivation kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho, na ikizingatiwa kwamba ni knockout game?
Dabi haina mwenyewe. Dabi ni mechi kubwa, Yanga ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo na imani itakuwa mechi nyepesi. Kwa hiyo timu itakayokuwa imejiandaa vizuri katika uwanja wake wa mazoezi na imani inaweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali lingine? Swali lingine? Hakuna. Okay, swali.
Kibabage, tunajua Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi hapa visiwani. Pengine ninyi kama wachezaji mmewaandalia nini cha ziada mashabiki wenu na mnawaahidi nini kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki waje waisupport timu yao, tunawahitaji zaidi kwa sababu nguvu yao ndio kutupa sisi nguvu zaidi kwenda kupambana uwanjani. Kwa hiyo na imani kesho waje washuhudie mpira safi kabisa.